Kama kuna Mtanzania mmoja ambaye labda yupo karibu na Bwana Mpina, nadhani wangemshauri kuhusu kuilinda heshima yake. Anapotaka kupambania taifa lake, si lazima alipambanie kwa kuvunja heshima yake. Tanzania kuna wapinzani wa wapinzani, alafu kuna wapinzani wa kweli. Kwa nadhani anapaswa kuangalia ni wapi waliko wapambania haki kama yeye. Hicho ni kitu anachotakiwa kukizingatia sana Mpina kwenye kipindi kama hiki, kwa sababu huu uvumi unaoendelea unaweza ukamjaza kichwa na kuamua kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Beta hata akabaki pale pale alipokuwa kuliko akichukua maamuzi ya kwenda kushirikiana na wapinzani wa wapinzani. Bora asimame kwenye kupigania haki. Na hii tunaisema kwa sababu mataifa mengine yanaungana kwa ajili ya kupambana na unyanyasaji unaoendelea. Lakini Tanzania, Watanzania wanagawanyika ili kuwapa uhuru wale wanaowanyanyasa kuendelea kuvuna pesa. Sasa tuna wanasiasa ambao wao hawajui wanataka nini. Walishaambiwa ukimaliza kupiga kula kama mita 100 hautakiwi kukaa pale kwenye kituo, lakini wao wanakuambia tunapiga kula. Zitto Kabwe nilikuwa namheshimu sana, ni mwanasiasa ambaye nilikuwa nampenda sana zamani, lakini sasa hivi nimeshamweka kwenye kundi lile la wale ambao Nyerere alisema hawa ni malaya malaya tu. Kwa hiyo siku ya ukombozi kwenye taifa la Tanzania ni pale vyama vyote vya upinzani vitakapokuwa vimeacha tamaa na kuungana pamoja kupambana, kuwapambania Watanzania. Lakini sasa hivi tunaviona vyama vingine ambavyo vinasema vinakwenda kwenye uchaguzi, tunavigundua kuwa ni vyama ambavyo vipo kimaslahi. Wanaogopa njaa, wanaogopa dhiki, wanaogopa kulipambania taifa hili kwa maslahi ya vizazi vinavyokuja. Lakini Chadema tunawatazama kwa jicho la wapigania ukombozi, wanalitazama taifa, wapo radhi kukosa vyeo, wapo radhi kuumia magerezani, lakini wameiona kesho ya watoto na watoto wa watoto wao. Lakini si akina Zitto Kabwe, watu ambao wanawaza kura yao, viongozi wenye maono ya kuku G55, wanataka kuliona hindi la wakati huo huo wale, lakini hawaioni kesho watakulaje. Sasa ningekuomba bwana Mpina, usiuingie mfumo huo. Usiingie mfumo wa wachumia tumbo. Simama kwenye kile unachokiamini, beta ufe na heshima yako kuliko kudhalilika kama wanavyodhalilika kina Ndugai. Iangalie heshima yako. Una heshima kubwa sana, umewatengeneza wanakisesa kuwa mioyoni mwako, kuamini kuwa mioyoni mwao. Kwa hiyo endelea kuishi kwenye mioyo ile. Beta ubaki hapo hapo, ama utafute upande wa wapigania haki kama ambavyo unapigania wewe, kwa sababu ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Usiende kwa watu ambao ni wapinzani wa upinzani. Sasa utakuwa unaenda kutetea nini kwa watu ambao wana makubaliano na watesi walioko madarakani? Lakini faida ya msaliti siku zote ni kifo cha aibu. Niliwahi kutoa mfano wa Bwana Savimbi. Savimbi na PhD yake aliamua kutumia elimu yake, mafunzo yake ya kijeshi kuwachinja wenzake ili aweze kutawala, lakini alikufa kama mbwa na kuzikwa kama mbwa porini. Kwa hivyo heshima nadhani huwa ni kitu bora sana, na hata wacheza mpira huwa wanatamani kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine wakiwa bado na kiwango kile kile. Kuna sehemu inayofanana na wapigania uhuru, huko nadhani pana kufaa sana. Lakini kuna timu ya Barcelona kule Bunda kina Esther Blaya. Nadhani msaliti huwa ni haki yake kupata anachokipata. Kama kuna wakati mwingine atapata kile kingine, lakini kile alichokuwa anakihitaji kwa jasho na damu anapokikosa anagundua faida za usaliti wake. Kwa hiyo ukiona Barcelona imemtoa mtu kwa mkopo alafu ikamrudisha na ikamnyima namba ikamweka benchi, kuna walakini. Kwa hiyo hilo moja. Lakini Watanzania tutengeneze akili zetu tutokane na dhana hii ambayo ninaifikiria. Hakuna kitu hatari kama mtu kununua zawadi kwa pesa yake mwenyewe aliyoitafuta kwa jasho lake, alafu akamsifia mtu mwingine kuwa ndio kaileta ile zawadi.
Yaani kwa mfano mdada yupo kwenye mahusiano, anakwenda ananunua zawadi afu anaanza kutamba kwa marafiki zake, mpenzi wangu ameninunulia, ili hali si kweli, alinunua kwa pesa yake. Ni uenda wazimu usiokuwa wa kawaida. Mtanzania, elewa kitu kimoja. Kwenye kila barabara inayojengwa, kwenye kila hospitali inayojengwa, kwenye kila shule inayojengwa, kuna kodi yako uliyoitoa kupitia kununua sukari, kununua sigara, kununua pombe, kutuma miamara. Kwa hiyo huna haja ya kumwabudu kiumbe yoyote kwamba ndiye aliyekufanyia, huyu ndiye amenitetea, ndiyo kanisaidia. Huo ni upuuzi wa kiwango kisichokuwepo. Yule hela, pesa yako unaoitoa ujue, yani mnatakiwa kila Mtanzania anapotembea ajue kabisa kwamba mimi ninamlipa mshahara huyu askari, mimi ninamlipa mshahara mbunge kupitia kodi zangu. Zamani kulikuwa kuna kodi ya kichwa ambayo kila nyumba ilikuwa inakamatwa nyumba hadi nyumba kupata ile kodi. Ila sasa hivi tunalipa kwa mfumo wa manunuzi. Kwenye kila unachokinunua wewe kuna kodi. Tumieni akili, msiwe mazomboko, msihisi nyie hamlipi kodi. Kuweni na uchungu kwamba hii hela mimi nimeitafuta kwa kulima, nimeitafuta kwa kuchimba madini, nimeitafuta kwa kubeba mizigo. Lakini humu nikinunua kitu kuna pesa anakwenda kuila polisi, anakwenda kuila mbunge, anakwenda kuila nani. Mkishajua hilo mtakuwa na uchungu wa kupigania viongozi mnaowahitaji. Sasa leo unakaa unakuta jitu lina maisha ya ovyo tu huko mtaani, lakini linashangilia tu, linashangilia, linashangilia. Unamshangilia mtu ambaye anaishi kwa pesa yako, anaishi kwa kodi yako. Alafu anakuja kukudhihaki kwa kukupa tisheti yenye picha ya sura yake kwamba hutaivaa hata ukweni. Kila utakapoivaa utaonesha huyo ni bwana yako, huyo ni mwanamke anayekutawala, huyo ni nani. Yani umevaa picha ya kiumbe mwenzako ambaye wewe ndo unamlipa mshahara, lakini wewe unamwabudu. Sasa mmeishi na watawala na sio viongozi. Fikieni hatua, itajini viongozi, msiendelee kung'ang'ania watawala. ACT Wazalendo ni washauri kitu. Kama kilichomkuta Baba Levo ndicho kitakachowakuteni na ninyi, kwa sababu ninyi hapo mmewekwa kama kivuli cha kumsaidia CCM kuonekana anafanya uchaguzi wa kidemokrasia, vyama vya upinzani vimeshiriki. Kwa hiyo nyie ni vyambo tu vya kumkamata samaki, nyie ni vyambo tu, ni matakataka fulani mnaonunulika ambao mnaweza mkawekwa hapo kwa ajili ya kusaidia mchakato fulani kuendelea. Msitegemee msaliti yoyote huwa ana maisha mazuri, hana mwisho mzuri. Yatawakuta tu, yatawakuta tu. Kwa hiyo njia bora ya kulinda kura wa Tanzania, njia bora ya kulinda kura yako ni kubaki nayo nyumbani. Ndiyo njia pekee. Hii njia ya Zitto Kabwe ya kupiga kura na kwenda kusimama pale, anataka kuwaua. Hakuna kitu kwenye katiba kinaruhusu kwenda kukaa pale kulinda kura. Sana sana utaonekana unataka kufanya vurugu kwenye kituo cha kupiga kura. Mtavunjwa miguu, mtapasuliwa, alafu Zitto Kabwe ameshachukua chake alichokuwa anakihitaji anaondoka. Yule ni Yuda tu. Yule ni Yuda, ni msaliti kama wasaliti wengine. Tafakarini tu kitu kimoja, hizi reform zinazohitajika nimeshaziongelea hapa sana umuhimu wake. Kama vyama vyote vya upinzani vingesema sote tunahitaji reform, leo CCM wangefanya reform. Na hizi reform sio shida, hata kama zingefanyika alafu wakashinda watu wa CCM, safi kabisa. Sisi tulichokuwa tunataka ni viongozi kujua kabisa kwamba ile ibara ya 8 ina maana gani kwetu. Mamlaka yatoke kwetu, sio mtu anakuja anaanza kuwatawala nyie, anawaona yani kama mazomboko fulani, anawaona kama takataka fulani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nadhani kulinda kura si kwenda kuganda pale kwenye kituo cha kupiga kura. Kulinda kura ni kubaki nayo nyumbani. Esther Bulaya, asante sana kwa kuwa Barcelona. Mungu aendelee kukuweka. Uendelee kubaki Barcelona sasa, utulie kwa sababu Barcelona wana academy, nadhani watakutengeneza vizuri Bulaya. Baba Levo ulikuwa unasema oh, si wapendi polisi. Wapendi polisi afu unaenda kwenye chama chao kwenda kugombea. Wewe boya kweli yani. Endelea kutowapenda, watakufurahisha. Mungu awabariki sana. Endeleeni kusubscribe baada ya kuangalia hii video. Support kwa kusubscribe, mengine mazuri yatafuata kwenye channel yetu hii. Mungu awabariki.